Miaka michache nyuma tulikuwa tunahamasisha wanafunzi au watoto kusoma sayansi, na watu wengi sana wakaenda kwenye sayansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kijana anamaliza form 6 anapata division 1 ya PCB ya pointi 8 na mpaka pointi 9, anakosa chuo cha kwenda kusoma cha sayansi kwamba ushindani ni mkubwa. Ninayo mifano karibu miaka mitatu yote minne. Mwaka juzi vijana wanne walipata division 1 ya pointi 9, walikuwa wanataka kusoma medicine, pharmacy au nursing, wakakosa chuo, wakaambiwa wasubirie mwaka unaofuata. Mwaka jana wakaamua kwenda kusoma biashara. Mwaka jana walikuwepo watatu wakakosa chuo, mwaka huu wakaenda kusoma biashara. Mwaka huu karibu sita, waziri wa elimu anajua, nilimwambia akiwa Geita, huyu amefaulu division 1 ya PCB ambacho ndio kipaumbele cha nchi, lakini vyuo hakuna. Sasa unashindwa kuelewa. Humu tunao maprofesa, tunao madaktari ambao walikwenda university wakiwa na division 2 na wengine walikuwa na division 3, wali upgrade wakaenda. Leo inakuwaje mtu wa division 1 ya PCB anakosa chuo eti vyuo competition ni kubwa? Kwa nini serikali haioni kwamba sina project? Lazima project. Unajua wako form 6 wako 120,000. Kati yao wanaosoma sayansi ni 60,000. Tentatively watakaofaulu ni 45,000. Wewe wanafaulu wanapata division 1, alafu unamwambia huyu aliyehangaika na sayansi tangu form 1 mpaka form 6, unamwambia aende akasome biashara, akasome sheria kwa sababu tu Muhimbili imejaa, UDOM imejaa, basi. Na ukiangalia kwenye enrollment kwa mujibu wa taarifa hii ya TCU ya mwaka 2023, kati ya wanafunzi takriban 40,000 waliochukuliwa, karibu 20,000 na kitu ni vyuo binafsi. Sasa mimi nishauri hapa serikali, tunapoteza vijana ambao wamepambana huku chini, tena wana uwezo mkubwa kwa kisingizio cha kwamba ushindani ni mkubwa. Sasa imagine mtu aliyepata division 2 wa art anapata kozi yoyote anayoitaka. Mtu aliyepata division 1 wa sayansi anakosa kozi anayoikusudia kwa sababu serikali haijajiandaa. Kwa nini serikali isiongeze vyuo vya madaktari kama imegundua Muhimbili pamejaa, kama imegundua UDOM pamejaa? Kwa nini usipeleke hospitali nani chuo kikubwa katika kila hospitali kubwa ya kanda, mkajenga chuo kikubwa cha serikali cha medicine? Tuliwahi kupelekwa na bunge hili China, sehemu moja inaitwa Nanchang. Chuo kimoja kina wanafunzi 60,000, chuo kimoja, na kozi moja ina wanafunzi 30,000. Hapa sasa hivi wanakuambia chuo kimejaa, ukienda kuna wanafunzi 3,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawakatisha tamaa watu. Sasa wote hawa tunawalazimisha kubadili kozi aliyokusudia kusoma, anakwenda kusoma kozi nyingine, alafu matokeo yake hao walioko form 4 wote wanaopt kwenda kusoma diploma. Matokeo yake sasa tunakuwaje? Matokeo ni kama hivi, huku mbele tunakokwenda tunaandaa kundi fulani hapa katikati ambalo na lenyewe litakuja na crisis kama tulionao sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mikopo tumeshauri sana hapa kwa muda mrefu. Inawezekana mfumo hauna uwezo wa kugundua watu wenye matatizo au wenye shida ya mkopo. Mimi nina watoto ambao baba yake amefariki, cheti ameweka kwenye mfumo. Mama yake ni mama ntilie, cheti ameweka kwenye mfumo. Mfumo unamreject kwa sababu alisoma English medium. Sasa mwenye mkataba wa kuishi milele kwamba kwa sababu ulisomeshwa English medium huku chini au ulisoma form 4 ya private ni nani humu? Hebu tuambizane. Kila kitu ulichokitaka kwenye mfumo kimewekwa, bado mfumo unasema system imemreject kwa sababu huko zamani. Sasa hebu tuwaambie Watanzania, sasa sifa hasa ni ipi ya kumsaidia Mtanzania? Kama mkopo, kama hii pesa ni ya umma na ni ya mkopo na
Taarifa. Taarifa.
Muda, Mheshimiwa Kanyasu,
kila mtu anastahili kukopeshwa.
Taarifa.
muda wako wa kuchangia umeisha na taarifa haiwezi kutolewa muda ukiisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo moja.
Naomba wind up.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo moja tu. Ni haki ya kila Mtanzania anayelipa kodi anapoomba mkopo apate mkopo. Kama mfumo hauwezi kumgundua muhitaji, hakuna haja ya kuweka sasa standards hapa, tuweke flat rate ili kila Mtanzania mwenye haki ya kusoma apate. Nakushukuru sana Mwenyekiti, naunga mkono hoja.